411 za dunia, hii itakustaajabisha.
Right about now ni time ya kwenda kusikiliza baadhi ya matukio ambayo yatakustajabisha kwenye 411 za dunia kama ilivyokuwa nimekuahidi toka mwanzo. Na leo hii hapa ama time hii hapa nataka nikurushe na nikutume moja kwa moja mpaka kule Ufilipino, Philippines. Nataka nikupeleke way back mpaka mwaka 1986, 1986, ambapo unaambiwa kwamba First Lady wa Ufilipino wa kipindi hiki ambaye alikuwa anajulikana kama Imelda Marcos, ambaye alikuwa ni mke wa rais wa Ufilipino wakati huo ambaye alikuwa anajulikana kama Ferdinand Marcos, alifanya kituko, kitendo ambacho kiliwacha watu wengi sana midomo wazi. Kitu gani hiko? Unaambia kwamba alikuwa amekodi ndege ya kibinafsi, alikuwa anaelekea sehemu fulani hivi, alikuwa kwa private jet, ndege ya kibinafsi, alikuwa yeye peke yake tu na of course watu ambao walikuwa wanahusika katika kuirusha ndege hiyo. Sasa alikereka sana, aliudhika na alikasirika sana kuona kwamba ndege hiyo haikuwa ina vitu vya kutafuna tafuna kama Big G. Si unajua ile makulati makulati yale nini. Akawa anayashangaa mbona ndege ni private jet, sioni vitu vya kutafuna tafuna, vitafunio vidogo vidogo hivi kwa ajili ya safari yangu. Aliamuru private jet hiyo, ndege hiyo irejeshwe mpaka huko huko ambako alikuwa ametokea, mji ambao alikuwa anautokea, ili aende akanunue Big G. Amini kwamba alikuwa anataka kununua Big G, na kwa kuwa ndege hiyo humo ndani hakukuwa na vitafunio vya aina hiyo, akaamuru ndege ikageuzwa. Na unaambiwa kwamba alinunua Big G kwa shilingi 200,000, zaidi ya 230,000 za Kikenya, 230,000. Yani Big G nakwambia ujue. Halafu ni mwaka gani? 1986. So unaweza imagine, jiulize mwenyewe, 230,000 mwaka 1986 ilikuwa ni value gani? Akatumia pesa hizo zote kwenda kununua nini? Big G. Sema mume ambaye alikuwa anajulikana kama Ferdinand Marcos, ambaye alikuwa rais wa nchi ya Ufilipino wakati huo, alifariki baadaye mwaka 1989. Lakini baada ya kifo cha mume wake iligundulika kwamba huyu mwanamke ambaye anajulikana huyu first lady wa kipindi hicho ambaye alikuwa anajulikana kama Imelda Marcos alikuwa na zaidi ya pea 3,000 ya viatu na alikuwa na mabox kibao sana ya nguo ambayo mwisho wa siku yalikuwa kwenye makumbusho fulani kama museum fulani huko Philippines. Amini kwamba kwenye 411 za dunia, chukua hiyo, baki nayo.
411 za dunia, hii itakustaajabisha.